Baraza la Waislamu Tanzania BAKWATA mkoa wa Kilimanjaro limewataka wanasiasa kupendana na kuacha tabia ya chuki ili kuifanya Tanzania kuwa sehemu salama, hatua ambayo italeta maendeleo ya Watanzania. Haya yamejiri katika mkutano maalum wa Chama cha Mapinduzi CCM jimbo la Hai uliofanyika mjini Bomang'ombe na kuhudhuriwa na wanachama wa chama hicho kutoka mkoani Kilimanjaro kwa madhumuni ya kupokea taarifa ya utekelezaji ya ilani ya CCM kwa jimbo hilo kutoka Novemba 2020 hadi Oktoba 2022. Sheikh Shaban Mlewa amesema upendo kwa viongozi wa kisiasa nchini bila kujali vyama wanavyotoka utasaidia kuleta maendeleo kwa Watanzania, hivyo kuendelea kutunza tunu ya amani na utulivu.
Watu lazima wapendane, kama viongozi wa dini watakiwa wapendane, viongozi wa siasa wapendane. Yale mapenzi ndio inaweza kuleta maendeleo kwa sababu ya kule kupendana. Lakini inapotokea kwamba nyinyi ni viongozi mnaishi pamoja, alafu kila mmoja anamtazama mwenzake vibaya, hamwezi kuwa pamoja na mkaweza kuleta maendeleo na ufanisi, kwa sababu nyinyi wenyewe mnakaa kila mmoja na fikra na mawazo tofauti. Kwa nawahimiza sana viongozi wa vyama vyote, hususan chama hichi ambacho kinatutawala, wawe na mapenzi, wapendane wenyewe kwa wenyewe, wasikae kwa kutegeana kwamba huyu anamtega huyu, anamtega huyu. Wote wawe na mapenzi na washikamane pamoja, basi wataipeleka nchi mahali ambapo tunapahitajia.
Kwa upande wake, makamu mwenyekiti wa CCM Bara Abdulrahman Kinana amesisitiza kuwa tabia ya viongozi wa chama hicho kuanza kampeni mapema ni kuwakosea Watanzania waliowachagua.
Mwana CCM yeyote anayetafuta uongozi wakati huu anavunja kanuni hizi nne. Nataka nitumie fursa hii, na kama hawasikii, naziagiza kamati za maadili na kamati za wilaya na mkoa za siasa ziwachukulie hatua kwa kadri inavyotakiwa na kanuni za maadili na uchaguzi ndani ya vyombo vya serikali.
Akizungumza na EATV baada ya kumalizika kwa mkutano huo, mwenyekiti wa CCM Moshi mjini Faraji Swai.
Kwa kweli kauli hii naipokea kwa mikono miwili. Ni kauli yenye mwelekeo mzuri wa kuwafanya viongozi washikamane, wawe kitu kimoja, wafanye kazi kwa pamoja, kwa upendo. Mimi nawasa wananchi wote wa Tanzania kwa ujumla, kwa kweli Chama cha Mapinduzi kimeonyesha uwezo wake wa kuweza kuwatumikia, na naomba waendelee kukiamini chama chao, kwa sababu watu waliopewa nafasi hizo wameweza kutekeleza.
Viongozi wengine wa kisiasa wamesema upendo ni jambo la msingi na inapotokea kiongozi wa dini akazungumza ni jambo la msingi na linapaswa kutiliwa mkazo kila kukicha ili kuleta maendeleo. Nikiripoti kutoka Bomang'ombe, Kilimanjaro, ndimi Johnson Jabir wa EATV.